Kubwa sana ipo kwa Faisal Salum.
Wanacheza dhidi ya Dodoma, inawezekana.
Yeah.
Alafu aliwafunga kwenye mchezo wa kwanza,
Mchezo wa kwanza walitoka suluhu ya bao 2-2.
aliwafunga mchezo wa raundi ya kwanza kama unakumbuka, walishinda goli 3.
Yeah, sahihi.
Alifunga Zidane Sereri pamoja na Faisal Salum, ndo alikuwa anarejea baada ya kutumikia kadi nyekundu.
Ya sahihi, kweli ulikuwa mchezo dhidi ya Dodoma.
Yeah, yeah.
Nataka nichanganye na mchezo dhidi ya Pamba ambao walipewa red card wakatoka sare ya 2-2.
Yes.
Ni kweli kama ulivyosema, ila matokeo yani Faisal Salum ile kufunga ni kitu ambacho huenda possibility ikawa kubwa sana kuliko wapinzani.
Yeah. Ni kitu ambacho na upambanaji lazima utakuwepo.
Ya.
Yanga wameiandaa siku hii kuwa kama ya Okello, pia naye wanamuongezea morali kwamba inawezekana akafunga zaidi, na aidha wakigawane au akichukue naye, inawezekana kwa JKT.
Ya, inawezekana, inawezekana. Na kama Yanga watafanikiwa kuimaliza mechi kabla ya dakika 30, huenda Okello kweli ikawa Okello Day. Ila kama pressure itakuwa kubwa sana, huenda ya wanaweza wakawa na pressure kubwa sana kupoteza na
Kipindi cha kwanza kikaisha, kwa sababu yeye unataka kumaanisha kwamba ubora wake upo kwenye dakika za awali.
yani ubora wa Yanga huwezi tazama tu hata mechi ambazo Yanga amefunga idadi kubwa sana mabao. Mechi huwa inaonekana mapema sana. Mfano dhidi ya Mbeya City.
Yeah.
Tunaenda kwa mifano. Dhidi ya Mbeya City mpaka dakika 15 Mbeya City alikuwa shakula chuma tatu.
Tatu.
Kwa lugha nyepesi, kila baada ya dakika 5 Mbeya City alikuwa anaruhusu mabao. Si ndio hivyo?
Yeah.
Mchezo against JKT Tanzania ulikuwa ni kwa mtindo huo, Damaro Kamara mapema tu na shika funga. Yaani michezo ambayo Yanga amefunga idadi kubwa sana mabao ilikuwa ni mapema. Against pia Mashujaa ilikuwa ni kwa mtindo huo. Yaani ukiona Yanga imekufunga dakika 20 za awali au 30 za awali mabao mawili, unaweza kujitengenezea mazingira ambayo yatakuwa magumu sana kwa upande wako. Na Allan Okello ni mbunifu, kwani hata kwa mujibu wa Soka Matrix MVP ni Allan Okello. Kwa nini? Kwenye michezo ambayo amecheza amehusika kwenye idadi kubwa sana mabao, lakini pia hata utengenezaji wake wa nafasi umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ni takwimu ambazo zinambeba yeye binafsi, lakini pia anatengeneza nafasi za wazi sana kwa wenzake. Kwa hiyo kama walivyosema wao ni Okello Day, huenda kweli wakawa wanamtengenezea mazingira mepesi sana. Iliwahi kutokea msimu 2023-24 ambapo Stefan Aziz Ki anatoa tuzo tatu: mfungaji bora, kiungo bora pamoja na mchezaji bora wa msimu.
Yeah.
Ilitokea kwenye mazingira haya haya. Kipindi wanacheza mchezo wa mwisho, Aziz Ki, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, alikuwa anazidiwa bao moja na Faisal Salum. Yaani kwenye huo mchezo Aziz Ki alifunga mabao matatu kwenye huo mchezo.
Alifunga magoli mawili matatu. Faisal hakufunga. Nakumbuka walicheza dhidi ya Pamba Azam, walikuwa jijini Mwanza nafikiri.
Faisal alifunga bao moja.
Yes,
Sio dhidi ya Coastal Union.
ilikuwa dhidi ya Pamba. Wana kumbukumbu mbaya nao, kwa hiyo ni kitu ambacho pia wanakikumbuka. Kwa Mosi, issue ya Fountain na Singida Black Stars haiwezi ikamwathiri kama wakiamua sasa kwenye ile issue yao ile.
Hamna, yani kila kitu kinawezekana, lakini mazingira ambayo watatengeneza timu kiujumla huenda yakawa rafiki zaidi. Mfano ukiangalia hata mazingira ambayo walikuwa wanatengenezewa, kwa maana ya baadhi ya wachezaji wakiamua labda siku hii tunafanya tufanyavyo ili afunge. Tazama Cristiano Ronaldo alivyokuwa anatengenezewa mazingira, Lionel Messi, La Pulga, mazingira namna hiyo yamekuwa yakimfanya aweze kufunga au kupata nafasi ambazo zitakuwa za wazi zaidi.
Bana, hiyo ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Unaweza ukajiuliza kwa nini tumeizungumzia sana, lakini ndiyo tamati yake. Kwa hiyo tukirudi hapa tutakuwa tunagusia matokeo pamoja na kuendelea na taarifa zingine kuelekea msimu mpya. Hususan hapa tutakuja kugusia masuala ya tuzo, nani bingwa, nani ameshuka, nani anakwenda kucheza playoff. Lakini kwenye ishu ya kuzungumzia ligi kuu itaendelea lini, nafikiri leo tumefika ukomo ama tumeweka ama tumetia nanga msimu wa 2025-26, lakini pia Hatuna budi pia kukushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi tangu msimu unaanza mpaka leo tunaukamilisha kwa pamoja kwa namna hiyo. Kwa hiyo wewe ni
Sahihi kabisa. Na kuna mdau hapa anaitwa Rashidi na anasema anafuatilia vizuri kwa maana ya kipindi hewani. Rashidi anasema yeye ameandika Simba, bila shaka ni chama lake.
Anatamani jambo liweze kuwa. Shukrani sana, na ndivyo ambavyo tumeweka nukta katika taarifa za hapa nyumbani na taarifa kwa sasa. Kwa muda uliosalia tuna